Bwana Ayubu Njowele, mfungaji wa bao la kwanza kwa upande wa TPA Headquarters. Mambo vipi?
Poa, vipi ndugu yangu?
Kwema?
Kwema kabisa.
Hongera kwa mchezo, lakini pia hongera kwa kufanikiwa kufunga bao moja katika ushindi wa mabao mawili mliopata kwenye mechi ya leo.
Asante sana.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani wewe kama mchezaji? Ulikuwepo uwanjani kwa dakika zote 90. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika mchezo huu. Ulikuwa ni mchezo mgumu ambao tulikuwa tunahitaji zaidi point 3 ili tuweze kujihakikishia katika nafasi hii ya mashindano kuweza kuwa kutoa ubingwa wa mara ya kwanza kabisa katika mashindano haya. Kabla ya miaka kadhaa iliyopita, kwa sababu timu ya makao makuu ilikuwa imeshindwa kupata matokeo kwa muda. Kwa hiyo tumeshukuru na tumesema asante kwa kila kitu tulichokifanya, maandalizi, mwalimu, benchi la ufundi, viongozi wetu, wachezaji wenzangu kwa ujumla, wote tulijiandaa katika mapambano haya ili kuweza kufikia ubingwa huo.
Sawa, nini kwenye safu ya ushambuliaji msimu huu, mwaka huu mechi hizi zimekuwa na mabao mengi sana tofauti na mwaka uliopita na miaka mingine. Kuna mabao zaidi ya 50 yamefungwa mpaka sasa. Labda kwa upande wako wewe kama mshambuliaji, mmoja kati ya washambuliaji, ni kitu gani huwa mnazungumza na washambuliaji wenzako kuelekea katika mechi kama hizi?
Cha kwanza ni commitment, cha pili ni maelekezo kwa mwalimu, kwa sababu tumetrain kwa muda mrefu, tumepata maandalizi ya kutosha, tumepata kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji katika kushindana katika mashindano haya. Kiukweli tunawashukuru benchi zima la ufundi, viongozi na sisi wenyewe wachezaji, kujitunza, maelekezo kwa mwalimu, then kujitoa zaidi katika michezo, na then tumepata kile tulichokistahili.
Sawa, kwa upande wa michezo mingine kama volleyball, netball pamoja na basketball, timu ya TPA HQ wamekuwa wakifanya vizuri sana. Bado ninyi kwa upande wa football, hii inaweza kawa ni deni kubwa kwa kiasi gani mpaka kuweza kufanya kama ambavyo wamefanya wenzenu wa makao makuu?
Sisi kwetu mara ya kwanza tulicheza mchezo tukapoteza, lakini ilikuwa ni moja kati ya mchezo, lakini tukarudi tukajiandaa tena, tukaangalia nini mapungufu yetu, tukaangalia nini tunatakiwa tufanye, tukapunguza tempa, tukaweka commitment nzuri, tukafuata maelekezo ya mwalimu, then the way tulivyojiandaa tukafanya kile kilichostahili.
Mechi gani ilikuwa ngumu zaidi kwa upande wako mpaka kufikia hivi leo?
Mechi ngumu zaidi ilikuwa ile ya Dapoti na sisi HQ kwa sababu ni dabi, then na mechi ya leo kwa sababu tumetumia energy kubwa sana ili kuweza kuhakikisha tunapata point 3 muhimu katika mechi hii ili kuweza kubakiza mechi iliyobaki na kuweza kumaliza kabisa ungwe hii.
Mnaenda kucheza na timu ambayo ipo chini kwenye msimamo. Hii inaweza ikawa ni rahisi kiasi gani kwa upande wenu ninyi kama wachezaji kuweza kukabiliana na mpinzani ambaye yupo mkiani?
Kwa upande wetu hatuwezi tukasema ni rahisi kwa sababu wale nao ni wapinzani, nao wamejiandaa, wamekuja kwenye mashindano, then nao na uongozi wao wanayataka haya mashindano. Kwa upande wetu sisi hatuwezi tukasema mechi rahisi, haiwezi kuisha mpaka ishe. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, tunawaheshimu, tunawasubiri waje, tutawapokea kama watakavyokuja.
Bwana, shukrani sana, nikutakia kila laheri kwenye mechi ijayo.
Asante sana.